Mama Gudi katibu. Haya. Kwa hiyo tunapopata zile siku zetu sasa, unapozidi kukua, zile siku zinafanya nini? Zinaendelea zikipungua. Sawa? Umeshazaa mtoto wa kwanza, wa pili, pengine wa tatu, umeshafika miaka sasa 40. Kuanzia miaka 40 tunasema mama yoyote yule anaweza kaanza kupata ukomo wa nini? Wa siku zake. Kuanzia miaka mingapi? 40. Japokuwa kuna wengine wanaanza kuanzia miaka 35 mapema sana. Na tunashauri kabisa hata mama katika afya ya uzazi, mama ambaye anastahili kuzaa kiafya isizidi miaka 35. Kwa sababu mwili bado unakuwa na nguvu, tumbo unaweza kukaa na ile uwezo kustahimili nini kupokea mtoto. Lakini tukizaa zaidi ya miaka 40, miaka 35, maana tayari tunajiingiza kwenye nini? Kwenye hatari mbalimbali. Si unaona mambo ya matatizo mengi ya uzazi yanatokea. Tunasema kwa nini? Wakati wataalamu wameongezeka. Unajua zamani walikuwa wanazaa mapema sana eh? Kwa hiyo hata binti mwingine alikuwa hata shule hawaendi. Akifika miaka 18 ngapi ameshaanza kuzaa. Akifika miaka 25 ana watoto 7 8. Bado mwili unafanya nini? Una nguvu. Siku hizi watu tunasoma, si tuna nini, watu mpaka waende wakachukua madigrii, si manini, ndio wanaenda kuolewa. Sio dhambi, msikataze watoto kusoma. Mimi natoa elimu tu ya kawaida, sawa eh? Kwa hiyo anapofika kule sasa mpaka aje kuanza kuzaa, ndio kwanza na miaka 35 mtoto huyu wa kwanza. Haya, tunaambiwa mama ukitaka kuzaa miaka ukae miaka hii miwili ndio uje uzae mtoto mwingine. Aisha 35, maana wa pili atazaa 38, si ndio? Si una muda wa kupumzika? Au watoto wawili, anataka kuzaa watoto watatu. Hajafika 40 huyo, tena 41. Hajaingia kwenye hatari tayari. Ndio maisha yanavyoenda. Ndio maana siku hizi hata changamoto za uzazi ziko nyingi sana. Tofauti hata na miaka ya nyuma. Wakati mwingine inawezekana kwa sababu pengine data pia zilikuwa, taarifa zilikuwa zitunzwi. Lakini pia hata tulikuwa tunaona hata mtaani vifo vinapotokea. Lakini sasa hivi vifo ni vingi, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mama akishafika umri kuanzia miaka 40 tunasema sasa mama huyu anaelekea kwenye nini? Kwenye ukomo wa kupata siku zake. Kwa sababu tunapopata siku kuna mayai ambayo yanapevushwa. Lakini pia kuna mahusiano ya ubongo na upevushaji ya mayai. Kuna kitu kwenye ubongo huku kinaitwa pituitary gland. Hii gland ipo kichwani huko kwenye ubongo. Ndio inapeleka taarifa zote huku kwamba sasa bwana huyo yai linatakiwa liive litoke. Mwanamke ana mirija ya uzazi hii miwili, ya kushoto na ya kulia. Kwa hiyo mwezi huu likitoka la huku, mwezi ujao litoka la huku. Huwa yanapokezana. Kama mtu anaweza kawa anafuatia kwa makini sana, kuna muda fulani kipindi cha ovulation anaweza kusikia kama kuna maumivu fulani yanatoka hapa kama yanakuja hivi. Wakati huo ni yai ile linasafiri. Linakuja kwenye mji wa nini? Wa uzazi. Kile kiai ni kidogo sana. Lakini na mrija pia wa fallopian tube ni ndogo sana. Kwa hiyo kikipita kama ikatokea pengine limepevushwa kwenye huku kabla hajafika kwenye mji wa uzazi, linapopita unaweza kusikia maumivu kwa mbali mpaka lije lijiweke sehemu yake hapa kwenye mji wa nini? Wa uzazi. Kwa hiyo tunapozidi kwenda, tunapozidi kuzaa, siku zinazidi kufanya ni kupungua. Ulikuwa unapata siku 7, utapata siku 6. Unapozidi kwenda utapata siku 5, 4, sawa? Zinapungua kidogo kidogo. Na hii sio inatokea mara moja. Kuna kitu kinaitwa premenopause. Yaani premenopause inaanza dalili zile za awali kabla ya kufikia kwenye menopause yenyewe. Sasa kwa nini nasema premenopause? Premenopause maana yake ni kwamba huyo mama ataanza kukosa siku zake, pengine anaweza akakosa mwezi, mara hii akakosa mwezi mmoja akavuka. Sawa? Mwezi ujao akapata. Hiyo ni dalili moja hapo ya kwanza kuingia kwenye nini? Kwenye menopause. Anakuja anapata siku zake zinaenda zinaenda, baada ya miezi 6 tena anakuja anapunguza. Miezi 3 ametulia, haoni siku zake. Anafikia amepata ujauzito. Akipima ujauzito hakuna. Sawa eh? Kumbe ndio menopause imefanya nini? Imeanza. Kwa hiyo itakwenda kwa mtindo huo, itapungua, itakuja miezi 6, itapungua, itakwenda mpaka sasa utakuta mama huyu anakaa mwaka mzima hajapata siku zake. Kwa hiyo ukiona umepita mwaka mzima miezi 12 hujapata siku zako, tayari umeingia kwenye nini? Menopause. Sawa eh? Na hii inaweza kumtokea mtu yote. Nimesema wengine wanaanza kuanzia miaka 35, lakini wengi wao ni miaka kuanzia miaka 40, 45 mpaka 55. Kikawaida ndio ukifika miaka 55 huo umeshakoma kabisa siku zako. Sasa kuna baadhi ambao utakuta wanaendelea. Nitaiongelea baadaye kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kukuta usione kama kitu cha ajabu sana. Ndio unaelekea kwenye nini? Kwenye ukomo. Na sababu za kupata ukomo wa siku zako inaweza ikawa ni